Hapo awali kulikuwa na genge ambalo lilikuwa linaongozwa na Hassan Salum Mchanjama ambaye si mwenyekiti wa taasisi hii, lakini pia kwa kusaidiana na mtu mmoja anaitwa Wilson Damo. Waliasisi genge ambalo ni genge, niseme ni genge ambalo kazi zake nyingi ni za kuvunja sheria za nchi. Lakini baada ya kuwa kama katibu mkuu nimebaini hilo, niliwaandikia barua makamanda hawa polisi wa wilaya jijini Dar es Salaam, na baada ya kuona kwamba utambulisho wangu na wa chama uko sahihi, kwa sababu mimi na wenzangu ambao ni viongozi wa taasisi tuna barua ya serikali kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ambaye inatambua kwamba katibu mkuu wa taasisi hii ya kutetea haki za abiria Tanzania CHAKUA Tanzania Bara ni Modest Nkulu. Kwa hiyo niseme nalipongeza sana jeshi la polisi, Afande IGP pamoja na hawa makamanda ambao wanatimiza majukumu yao kwa kuzingatia sheria za nchi, na wakati mwingine waliweza kutoa karipio kubwa la kimaandishi kama mnavyoona hizi barua kwamba ni marufuku Hassan Salum Mchanjama kufanya kazi ambazo ni za uvunjifu wa sheria za nchi. Kwa ndugu wa Tanzania na ndugu waandishi wa habari, yapo mambo ambayo tumekuwa tunayakataa kama chama ambacho kipo kwa mujibu wa sheria na chama ambacho jukumu lake kama ambavyo umeona hapa. Nina katiba ya nchi ambayo hii ndio inayoongoza sheria zote za nchi, hii katiba. Lakini sambamba na hiyo, nina hiki kitabu kinachoonyesha viongozi wa serikali wanatakiwa wafanye kazi kwa kuzingatia maadili. Lakini sambamba na hilo, serikali iliyoko madarakani inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi ninayo katiba yake hapa. Katiba ya mwaka 77 ambayo imefanywa marekebisho mwaka 2020. Lakini sambamba na hilo, kuna hii ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sisi wote, mamlaka za serikali, taasisi zisizokuwa za kiserikali, tunafanya kazi kwa kuisaidia serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo inatimiza majukumu yake kupitia ilani hii ya Chama cha Mapinduzi. Tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka jana 2021, uongozi pamoja na mimi katibu mkuu, uongozi wa kitaifa tuliwasilisha malalamiko ofisi ya Inspector Jenerali wa Polisi Tanzania, ndugu yangu Simon Sirro. Malalamiko hayo yalihusu mambo ambayo tuliyabaini baada ya kuwa sisi viongozi wapi, ikiwemo na mimi ambaye ni katibu mkuu, tumechaguliwa kupitia uchaguzi mkuu mwaka tarehe 29 mwezi wa pili mwaka 2020, kama katiba ya CHAKUA inavyoelekeza kwamba viongozi wa CHAKUA wanapatikana kwa kuchaguliwa. Kila baada ya miaka 5 kunatakiwa kufanyika mkutano mkuu wa wanachama na kuwachagua viongozi. Kwa hiyo sisi ni viongozi tuliopatikana kwa kuchaguliwa na si kuteuana au si kupendekezana. Sisi tumechaguliwa kupitia mkutano mkuu uliofanyika kwa uwazi, uliofanyika mchana, uliofanyika chini ya usimamizi wa jeshi la polisi wilaya ya Morogoro. Lakini baada ya kuwa sasa kama katibu mkuu nimeanza kutekeleza majukumu yangu, nilianza kubaini kuwepo kwa vitambulisho ambavyo vina nembo hizi. Zina nembo ya serikali kwa maana nembo ya bibi na bwana ya Ikulu, vina nembo ya polisi Crown, vina nembo ya bima, vina nembo ya LATRA. Lakini kwa mujibu wa katiba ya CHAKUA, sisi tuna nembo moja tu iliyoandikwa CHAKUA, si vinginevyo. Kwa hiyo kuna mtu mmoja ambaye alikuwa amesimamia taasisi hii kwa mpito, anaitwa Hassan Salum Mchanjama. Hata kwenye kitambulisho hiki ambacho sisi tunavikataa vitambulisho hivi kwamba si vitambulisho vya taasisi, bali ni vitambulisho ambavyo walivitengeneza kwa maslahi yao binafsi.
Na walipovitengeneza kuweka nembo za mamlaka za serikali, walibadilisha neno wanachama wa CHAKUA kuitwa wanachama, wakabadilisha neno wakaanza kuwaita maafisa wa CHAKUA. Kwa hiyo mtaona namna ambavyo taasisi hii chini ya Hassan Mchanjama ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa muda alianza kubadilisha mwelekeo wa taasisi na kuingiza mambo ambayo mimi binafsi niseme ni ya kitapeli. Lakini vitambulisho hivi tumevikamata, tunavyo, na ndio maana mtaona tuna vitambulisho original ambavyo ni hiki hapa. Hiki aliyekuwa na kimiliki anaitwa ndugu Ramadhani Ahmed. Hiki tumekichukua kama ushahidi. Mnaona kina nembo ya bibi na bwana ambayo kwa mujibu wa sheria haitakiwi. Lakini mtaona hiki kitambulisho ni cha mtu mmoja anaitwa Amlienga Hamis. Hiki tumekichukua nacho kinaonyesha kabisa kwamba kina nembo ya bibi na bwana, nembo ambazo kwa mujibu wa sheria taasisi binafsi haina mamlaka ya kutengeneza vitambulisho vya wanachama wake halafu ikaweka nembo za mamlaka za serikali. Kwa hiyo mtaona kwamba ni namna gani ambavyo ukiukwaji ulikuwa ni mkubwa ambao ulikuwa umejificha. Lakini baada ya mimi katibu mkuu kuchaguliwa na kuanza kutimiza majukumu yangu, niliona ni vizuri nilisaidie jeshi la polisi, lakini nikisaidie na chama kuweza kudhibiti mtandao huu ambao umekuwa ndani ya taasisi kwa miaka mingi, lakini ulikuwa unafanya vitendo vya hovyo ambavyo vilikuwa vimejificha. Sasa wito wangu kwa jeshi la polisi ni kwamba jeshi la polisi tulishawasilisha malalamiko haya ofisi ya Inspector General kama nilivyosema tangu tarehe 17 mwezi wa 3 2021, lakini pia hatukuishia hapo. Tarehe 26 mwezi wa 11 2021 tumepeleka barua kwa kamanda wa kanda maalumu ya Dar es Salaam, ndugu yangu Jumanne Muliro, ni mwalimu wangu mimi wa masuala ya sheria, kwa sababu mimi ni askari mstaafu wa jeshi la polisi ambaye nimefanya kazi katika ofisi ya upelelezi wa makosa ya jinai mkoa, ofisi ya RCO. Kwa hiyo mimi ni mbobezi katika masuala haya, na si kwamba nabahatisha, kwa sababu mimi taaluma yangu ni ya uchunguzi tangu niko ndani ya jeshi la polisi, lakini pia na huku ambako niko nje lazima niendelee kuisaidia serikali, lazima niendelee kulisaidia jeshi la polisi kuhakikisha kwamba ndani ya taasisi yetu ya kutetea haki za abiria Tanzania CHAKUA hakujitokezi watu ambao ni wavunja sheria. Lakini sambamba na hilo, tuligundua kwamba chini ya uongozi wa mpito tuliouondoa wa Hassan Salum Mchanjama aliweza kuasisi matendo haya kwamba taasisi hii inatoa ajira, wakati sisi taasisi hii haina mamlaka ya kutoa ajira, kwa sababu ni chama cha hiari cha kutoa huduma bure kwa wananchi, hasa abiria, kuhakikisha kwamba haki zao zinalindwa. Lakini mtaona haya ni majina ya watu waliopeleka barua za maombi ya kuomba ajira, lakini ajira hizi walizokuwa naomba walikuwa wanadaiwa pesa. Unapopeleka maombi upeleke shilingi 100,000 ili maombi yako yaweze kupitishwa. Mtaona hawa ni wahanga. Haya ni majina ya wahanga ambao walitapeliwa. Ndio maana tunasema tunaliomba jeshi la polisi, kwa sababu tulishawasilisha malalamiko haya kwa Inspector General, pasiwepo na namna yote ya kufumbia macho vitendo hivi, kwa sababu vimekuwa vikiathiri wanachama ndani ya CHAKUA pamoja na Watanzania ambao wanastahili kupata huduma ya CHAKUA. Kwa hiyo hawa ni wahanga ambao wametapeliwa, wako zaidi ya 18, na viambatanisho vyote hivi tulishaviwasilisha katika jeshi la polisi, hasa ofisi ya Inspector General. Sambamba na hilo, hawakuishia hapo. Hii mtaona ni printing ya Voda. Walifikia wakati wakiwadanganya Watanzania kwamba wanaajiri, zile pesa zikitolewa Na Watanzania walioaminishwa wao walikuwa wanagawana kupitia mitandao. Aliyeko kwenye tukio anayepokea anazitransmit kwenye mtandao wake ambao ndio huo wa Hassan Salum Mchanjama. Lakini mtaona bado hawa ni wahanga waliotapeliwa, ambao kama katibu mkuu na mzalendo na mwaminifu na mwadilifu na muwazi, tuliamua kupeleka taarifa hizi kwa Inspekta Jenerali ili naye ateremshe maagizo hayo kwa DCI, na DCI wakati mwingine naye aweze kulifanyia kazi kwa upana. Lakini tangu tulipopeleka mwezi wa tarehe 17 mwezi wa 3, tuliitwa tu ofisi ya RCO mkoa wa Dodoma. Tangu tulivyoitwa kutoa maelezo hakuna hatua yoyote inayoendelea. Sasa hivi ni zaidi ya miezi 6 hakuna kinachoendelea, wakati sisi tunalalamikia uvunjifu wa sheria na wakati mwingine vitendo ambavyo haviwezi kuvumilika katika jamii ya Watanzania waliostaarabika na wale ambao wanakataa uvunjifu wa sheria. Lakini sambamba na hilo, mtaona haya tuliyolalamikia. Hii taarifa ni ya mwaka 2016 aliyoiandaa Hassan Salum Mchanjama, ambayo ni taarifa ya kugushi. Lakini mtaona kuna taarifa aliyoiandaa Hassan Salum Mchanjama ya mwaka 2017 ambayo ni taarifa ya kugushi. Lakini mtaona kuna taarifa ya 2018 aliyoiandaa Hassan Salum Mchanjama ambayo ni taarifa ya kugushi. Taarifa hizi alikuwa ameziandaa kwenda kumdanganya msajili, kwa sababu sisi Chama cha Kutetea Haki za Abiria Tanzania hatupeleki taarifa mahali popote tofauti na ofisi ya msajili iliyotoa kibali kwa maana ya ithibati. Huyo ndio tunawajibika kwake kwa ajili ya kutoa taarifa za utendaji wetu, kwa sababu ndiye aliyetoa kibali. Sana sana mamlaka nyingine za serikali ambazo tunashirikiana nazo, sisi ni kuomba mahusiano tu pale tunapoenda kufanya kazi kwenye maeneo tunajulisha, lakini kazi zinaendelea kwa sababu sisi tunahudumia Watanzania ambao ni umma. Lakini hata hivyo, msajili alitoa barua hii akitambulisha umma kwamba viongozi wakuu wa taasisi ni nani na nani. Viongozi wakuu wa taasisi ni Maulid Masalu kwa nafasi ya mwenyekiti, lakini pia katibu mkuu ni Modest Nkulu kwa nafasi ya katibu, lakini pia mtunza hazina ni Angela Mazula kwa maana ya mtunza hazina. Hawa ndio viongozi wakuu wa kitaifa wa taasisi hii, si vinginevyo. Kwa hiyo kudanganya umma kwamba kuna kiongozi mwingine nje ya hawa, alafu akapita kwenye vyombo vya habari kama tunavyoona TBC, tunavyoona Star TV, tunavyoona Switch Channel 10, tunavyoona kwenye online TV nyingine, anapita mtu kujitambulisha kwamba yeye ni mwenyekiti wa taasisi hii nje ya hawa, au ni katibu mkuu wa taasisi nje ya hawa. Maana yake umma popote ulipo na mamlaka za serikali zenye dhamana, akijitokeza mtu yote kujitambulisha asipokuwa na barua hii, asipokelewe kujitangaza kwamba ni kiongozi, kwa sababu atakuwa anavunja sheria za nchi. Kwa hiyo kamati tendaji kwa pamoja hiyo tarehe 30 iliteua jina la Bismas Shila kuwa mwenyekiti msaidizi wakati huu tunaposubiri kwenda mkutano mkuu.